Kwingineko ni kwamba huku nchi ikiendelea kukabiliana na maswala ya maelfu ya vijana waliosoma ila bado wanatafuta nafasi za ajira nchini, vijana huko Gichugu wamegeukia kazi za mtandaoni ambapo wanajikimu kimaisha na kujiendeleza kiuchumi. Mwanahabari wetu Zakari Nyakweba ana taarifa hiyo kwa utimilifu.
Katika kituo cha teknolojia, habari na mawasiliano eneo bunge la Kirinyaga Mashariki, tunakutana na Susan Gishobi mwenye uwezo tofauti akishughulika na kompyuta mtandaoni. Kulingana naye, haijakuwa rahisi kutafuta kazi kwa maana vyeti vyake bado vinazuiliwa chuoni kikuu alikosomea kutokana na kutomaliza karo.
Before I came to know about Ajira, I was a college student doing my exam. I did my last exam in 2021. And after I did my exam, I was left with a debt of 50K, 50,000, which I've been able to pay with online money up to 31,600. That is the balance.
Vilevile amesema kuwa majukwaa ya mtandaoni pia yameanzisha programu kwa watu ambao wana uwezo tofauti.
I'll encourage the youths and the people living with disability, all those who are able differently, to please embrace this program because it is really helpful and it can create a job for you whenever, wherever you are, whenever you are. You can work anywhere, anytime, and at any given time.
Mfaidi mwingine ni Nafedi Wangui, anasema kuwa anafanya kazi ya mtandaoni kwa wateja mbalimbali kwenye majukwaa tofauti tofauti na anatengeneza kati ya shilingi 6,000 hadi 7,000 kwa siku kwa jukwaa moja na 7,000 hadi 10,000 kwa wiki.
So all I can say is online work is very flexible because you work at your own time and you give the clients your own terms, which you agree to, and then they will pay you according to the best work that you give and also the ratings. The more people rate you, the more work you get. So it's all about hard work and being active all the time.
Kulingana na Anthony Kaburi, meneja wa kituo cha ICT Ajira cha Kirinyaga Mashariki, kituo hicho hadi sasa kimetoa mafunzo na kutoa ushauri kwa vijana zaidi ya 300 kuhusu kazi za mtandaoni.
Okay, one of the challenges with the youth we have today is the mentality of getting rich very fast, and which is a theory that has not been proven right. It takes time.
Anasema kuwa vijana wengi wanaendelea kuona kufanya kazi mtandaoni kama utapeli bila kutafuta habari za ukweli wa mambo. Akisema kuwa vituo vya ajira kote nchini vinatoa vifaa vya bure, intaneti, mafunzo na ushauri kwa vijana wote wanaotaka kujiunga.
The government has made this program free for everyone. So if you are here, don't be frustrated by the economy, by the lack of job. There are opportunities in online work. And online work, we are told it is earning close to 200 billion in Africa every year. So there is a lot of potential when it comes to finances.
Zakari Nyakweba, NTV, Nairobi.
Asante Zakari kwa